Ni masaa machache tu yamesalia kuelekea katika fainali ya Ngao ya Jamii ambako klabu ya Yanga itacheza dhidi ya Azam. Sasa kuelekea katika mchezo huo, nimezungumza na shabiki wa klabu ya Azam maarufu kama Lukman Mashaili ambaye atazungumzia mambo mengi kuelekea katika fainali hiyo na nini anakitegemea kama shabiki wa Azam katika mchezo huo baada ya dakika 90 au mechi kumalizika. Mimi ni Sports Lady Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Medi, na tumedhaminiwa na kampuni bora kabisa ya ubashiri ya Betika ambako unaweza kuweka mkeka wako wa mechi tatu kwa shilingi 1000 tu na baadaye ukajishindia zaidi ya mamilioni ya kifedha. Karibu. Lukman Mashaili, habari yako?
Da, salama kwema kabisa.
Kwema.
Ah, salama, uko poa?
Mimi nipo poa, sijui wewe.
Ah, alhamdulillah rabbil alamin. Naona mji umeshachangamka, bado masaa machache tu kuelekea lile tukio letu kubwa ambalo tutaenda kulifanya kesho. Inshallah siku ya kesho tuna jambo letu sisi kama Azam FC. Siku ya kesho pale kwa Mkapa tuna jambo letu. Kuna mtu anasema atafungwaje kesho, sasa ndo ataona jinsi atakavyofungwa. Tunataka tumfundishe. Kuna pira Colombia, sijui analijua, sijui amelifuatilia ama la, lakini kuna pira Colombia hilo kesho tunaenda kulipiga pale. Watu kesho watapotea, watapoteana kesho.
Ah, kabla tujafika kwenye mechi hapo kesho, turudi, umependeza kijana.
Asante sana. Nilijua huu ni mtoko wa dunia ama mtoko wa ulimwengu. Niliwaambiaga watu nilikuwa nawaambia hivi, hizo jezi nyie ni kali, sijampata nkuona, zinapendezesha kwa kweli, kipofu akivaa naona. Pongezi meneja Tungali, idara yako ni noma, mtoko wa ulimwengu ni hatari zaidi. Asante sana kama ulivyosifia mtoko wa ulimwengu huu. Yani hizi jezi, kuna jezi ambayo ile jezi nyeupe inaondoa nuksi na mikosi ya aina mbalimbali ukiivaa. Alafu hii jezi nilovaa mimi sasa, hii jezi nikienda ukweni napewa mke bure. Umeona?
Unapewa mke bure.
Ah, napewa mke bure. Alafu kuna ile jezi nyeusi, ile jezi nyeusi inaondosha matatizo, inaondosha maradhi, kipofu akivaa naona. Yaani hizi jezi za Azam nyie zimetukuka. Jezi ni zimetukuka tena ni nambari 1. Wala hatuna mashaka wa kutufikia nchini. Mtoko wa ulimwengu umefika, unavutia jamani. Mtoko wa ulimwengu ni hatari zaidi. Jezi hizo.
Sawa, turudi katika mchezo wa hapo kesho, Ngao ya Jamii fainali ambako mtacheza dhidi ya Yanga.
Naam.
Mlishinda bao 5 dhidi ya Coast Zanzibar. Imewapa kiburi kiasi gani kuelekea katika mechi ya kesho?
Yaani yale magoli matano kusema ukweli imetuuma mno, imesikitika, tumesikitika sana kwa sababu ukitaka kuamini maneno yao nakwambia, baada ya mechi kumalizika, kocha wetu Yusuf Dabo alifanyiwa interview na semaji la dunia pale, Mheshimiwa Hashimu Ibwe, ni mheshimiwa huyo Hashimu Ibwe, alimuuliza hilo swali na naye mwenyewe akasema kwamba alisikitishwa, yani kiwango ambacho tulionyesha siku ile kilikuwa sio kiwango cha kumvutia, kiwango ambacho kilikuwa ni kidogo, sio matarajio yake jinsi Azam tulivyocheza. Alitegemea Azam ile mechi kwa jinsi tulivyocheza ilitakiwa tushinde goli kuanzia 8, 9 mpaka 10. Kwa hiyo tuliumia 8, 9 mpaka 10.
Magoli mangapi?
Kocha mmoja anakuambia kwamba hakufurahishwa. Sasa jifikirie, hakufurahishwa, kwa hiyo ina maana ameshaona mapungufu, ataenda kuongea na wachezaji wetu, umeona? Ataongea nao bwana, kuna 1, 2, 3. Kwa hiyo sasa watu wajiandae hiyo siku ya fainali inshallah, sasa yale magoli zile dozen zitaenda kutokea pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi watu nawaambia kwamba Azamu hii inawaambia weka mbali na watoto, msimu tumedhamilia watakiona cha moto, wakae kwa kutulia ni mwendo wa mkongoto, timu bora bidhaa bora ni hatari zaidi, sijaona wakutufunga nchini, hata ije Barcelona kidogo City mathalani, timu bora bidhaa bora ni hatari zaidi, mpira akishika TS wapinzani wanatetemeka, akami nkongoro nkante kwa Eva Zana uweka mwambamba mpedi akinte siro pembeni anawatoroka kati Mamadu Samake, ukisikia go Blanco nkaweka timu bora bidhaa bora ni hatari zaidi. Nakwambia msimu huu tumedhamiria, wale wanaotuchukulia poa acha watuchukulie poa, lakini msimu huu hatuntanii wala hatunchekeshi. Msimu huu nakwambia kwamba hatutanii wala hatuchekeshi, tuko kamiligado, tuko kamiligado kweli kweli. Kwa hiyo mimi cha kuambia Yanga kwamba Azam msimu huu, na watu wote nawaambia kwamba Azam msimu huu tumejipanga, tumejipanga kweli kweli. Ngao ya jamii tunaitaka, ligi kuu tunaitaka, FA tunaitaka. Kwa hiyo hatuna masiara hata kidogo. Mimi nakwambia kweli, inshallah kesho tutashinda na ubingwa wa ngao ya jamii tutanyanyua.
Mechi ya mwisho kama unakumbuka iliyochezwa Zanzibar, uwanja wa New Amani Complex, mlitolewa lakini mlikosa ubingwa wa FA mbele ya Yanga. Unaionaje mechi ya kesho?
Naona pia tunakwambia hivi, msimu hatuntani wala hatunchekeshi,
Amtani?
msimu hatuntani wala hatunchekeshi, poa tuchukulieni vipigo ni vifurushi, pasi kama tirioni siye mwendo wa mazishi, timu bora bidhaa bora ni hatari zaidi. Msimu huu hatutanii wala tuchekeshi. Hilo neno nimerudia sana, msimu huu hatutanii wala tuchekeshi. Nyie poa tuchukulieni, ni mwendo tu wa vipigo kwa vifurushi. Yaani vipigo kwa vifurushi sasa hivi ukikosa na Azam kufungwa goli 5 basi ni 7 na kuendelea. Azam msimu huu ndo tumeanza na wale Coastal Union goli 5 au 7 na kuendelea. Yaani msimu huu tumejipanga. Kusema ukweli, yaliyopita si ndwele, tugange na wao shughuli ya ile mechi ya fainali ya FA, shughuli waliiona kweli kweli, shughuli waliiona. Na cha kuambia kwamba ukikutana na Azam yani kazi unayo. Pira Colombia tamtam sisi mwendo wa mabao, fundi Bangala mtaalamu feitoto babalao, timu bora bidhaa bora ni hatari zaidi. Itikia basi kidogo.
Sasa Coast mliwafunga goli 5 nusu fainali ya Ngao ya Jamii, lakini sasa mnaenda kucheza dhidi ya Yanga. Level ya Yanga na Coast haifanani.
Najua.
Ehe, unalifahamu hilo, lakini tukizungumzia katika mechi ya kesho, mzani unauonaje tukiacha ushabiki pembeni?
Kusema kweli, tukiacha ushabiki na tukiingia ukweli, kusema ukweli mechi itakuwa ngumu na mechi itakuwa nzuri, lakini Azam msimu huu ndugu yangu tuna kikosi kipana. Yaani ukiangalia watu wanaoanza mpaka waliokuwepo benchi sio mchezo. Nafikiri msimu huu hakuna mtangazaji ambaye atapata kufaidika na kutangaza mechi, atajisikia furaha na kuenjoy kutangaza mechi kama akitangaza mechi ya Azam. Anaanza pale golini Mohamed Mustafa Tibakutwa anampigia kule Vidic Mendoza. Vidic Mendoza anasambaza mpira kule kwa Pascal Msindo, Marcelo mtupu huyu anarudisha nyuma kule kwake Yannick Litombo Bangala. Yannick Litombo Bangala pia kwake Akaminko Ngoro Kante. Akaminko Ngoro Kante kwa Eva Meza namna gani kule Blanco kaweka hapo goli. Hatari ndugu yangu. Yaani Ramadhan Goda alivyokuwa anaitangaza ile mechi ya nusu finali, ile mechi tuliocheza na Coastal Union na James Samuel, wameenjoy kweli kweli.
Nusu finali,
Kwa hiyo Baraka Mpenja kama atatangaza mechi ya kesho, na hisi ataenjoy kweli kweli. Kuna mtu pale anaitwa Mamadu Samake. Yule Mamadu Samake, yani yule ukimchukua Ngoro Kante, ukimchukua na unamjua Claudio Makelele? Yaani Claudio Makelele na Mamadu Samake ni mchanganyiko. Claudio Makelele na yule Kante ni mchanganyiko, ndo nampata Mamadu Samake. Kwa hiyo Azam FC.
ambayo yupo ni mchezaji wa Azam.
Sasa hapo nakwambia kuna Mamadu Samake, kwa mfano kikosi aanze Mustafa kutoa golini, fullback ya kulia huku na kuwekea Lusajo Elkanda Mwaikenda Calvahar, alafu kushoto huku Pascal Msindo Marcelo, alafu pale katikati anasimama Yoro Diaby. Unamjua Yoro Diaby wewe? Ana bala, alafu Vidic yuko pale Mendoza.
Vipi ndo nani?
Mendoza huyo Yeson Fuentes, alafu namba 6 yuko Kante mwenyewe pale Akaminko, sijui umeelewa. Alafu namba 7 huku namba 7 nikitaka na kuwekea, yani na kumixia na kuwekea Tiese. Unamjua Frank Tiese?
Yaani ukimchukua Ronaldinho yule udambudambu wake.
Sasa kikosi ambacho nakitaja lakini ni kama kikosi
Umeona sasa? Si umeelewa? Alafu namba 8 pale na kuwekea mtu mmoja anaitwa Eva Meza. Yaani kazi yake yeye ni kuwa meza tu pale kati. Mpe nyeupe, yani ukimpa chafu anakupa safi. Alafu namba 9 pale Blanco ni striker la Colombia, mtaalamu wa mabao. Huyu mwamba amini ya makipa kazi wanayo, yani kwa kutupia ni mtupu Falcao. Huyu siye mwingine ni Erling Blanco Haaland. Si umeelewa? Yani ule Erling Haaland, ukimchukua Erling Haaland, ukimchukua na Van Persie huyo wa moto, ukiwa mix wale ndo unampata Blanco. Blanco ni mashine kweli kweli, ndo anakaa namba 9. Alafu namba 10 ni Zanzibar Finest, analijua boli, mtaalamu wa mipasi, anapiga fuhangali.
Lukmani bwana, kama unatupanga.
Umeona? Anakaa namba 10 yule, alafu namba 11 huku Jibril Di Maria Sila. Yaani hapo nje nina fulu mkoko huko nje kuna mwamba anaitwa Diakita anakimbia kama digidigi. Kuna mwamba pia huko anaitwa Adolf Mtasigwa Bitegeko. Sijui unampata Paul Pogba huyo. Alafu nje ninavyokuambia huko kuna beki pale Sebo kitasa hicho cha Kizanzibari. Sijui unaelewa? Alafu kuna Nathan Chilambo. Yaani kuna Mtiti, kuna sijui jamani Azam hii jamani.
Kwa hiyo kwa kikosi hicho kesho una uhakika kwamba kuna ushindi moja moja na mnachukua kombe.
Hey. Yaani mechi itakuwa nzuri. Fainali ni fainali tu. Mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ngumu, lakini ninakwambia Azam ni Azam tu. Msimu huu watu kazi wanayo. Mimi si ndo nakwambia? Mimi ndio nakwambia 90 dakika zikisha nitakuja kuwa hadithi ya kwa kile kitachowakuta. Huruma mtawaonea, maana tutawakuta. Timu bora, bidhaa bora, ni hatari zaidi. Yanga watahisi baridi, mpira Colombia kuwapigia. Azam ni Madrid, gusa moja unaachia. Wao wakikaidi kifurushi watapewa. Timu bora, bidhaa bora, ni hatari zaidi. Mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tutashinda kesho inshallah. Nina imani na kikosi chetu. Tuna kikosi kipana kwelikweli.
Klabu ya Yanga umeifuatilia wachezaji hatari na nini. Hebu nitajie mchezaji ambao unamuhofia kwamba kesho anaweza akatuadhibu.
Kwa klabu ipi?
Ya Yanga.
Yanga. Sasa atatuadhibu, yani hilo goli kwanza atafungia, atapitia wapi? Yaani tuje hapo. Atapitia wapi mpaka atuadhibu?
Anaweza akawafunga.
Kutoa yuko golini pale Nyanda la boli. Muhammad Mustafa. Sidhani. Yaani wana timu sio kwamba nawabeza, wana timu mbaya. Ni wana timu nzuri, wana kikosi kizuri cha ushindani, lakini Azam kikosi chetu jinsi tulivyokitengeneza sasa hivi, tumekitengeneza kikosi cha kushindana michuano ya klabu bingwa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.